Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Ndugu mwandishi, viatu hivi ndio vilikuwa vinavaliwa wakati huo, na hivi vilisababisha mimi polisi wanipe jina la Pekosi kwa sababu nilikuwa na nguo chini pana, suruali pana, nikivaa Ryzon kama hizi wakati huo mwaka 74.
Mwaka 74.
Kiatu hiki niliponza na nguo nilikuwa navaa pana, nikapewa jina la Pekosi. Hiki kiatu nilinunua shilingi 3 na senti 40.
Ulinunua shilingi?
3 na senti 40.
Shilingi ngapi?
Shilingi 3 na senti 40 nilinunua.
Kipindi hiko ndio ilikuwa vinatoka.
Ndio.
Ese? Ulinunua sehemu gani?
Nilinunua Njombe, Iringa.
Iringa. Iringa.
Ndio.
Ese? Ryzon hiyo.
Ryzon bado mpya hii.
Sasa hivi unaivaa?
Sitaki kuvaa tena.
Kwa nini?
Naona ilinipa jina baya sana. Ilinipa matatizo.
Bado vipya?
Na bado vipya hivi, lakini sasa kutokana na umri wangu na viatu vilivyokaa sio sahihi kuvaa viatu hivi.
Yeah, okay. Suruali zipo hata mbili au tatu.
Suruali, nguo za kuvaa?
Ambapo unavaa na hizo viatu.
Ipo moja.
Nasikia una begi, begi lipo?
Begi lipo.
Okay.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita, lakini John ni yule yule. Niliona jamaa fulani hivi sikuwaelewa, wakikodolea pesa zangu. Nikaziweka sawa. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Ndipo nikashtua mgongo. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Tukaingia famasi kupata dawa. Najiandaa kulipa tu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Global Online TV, kiteknolojia, kisasa, kidigitali. Habari utapata, interview za kijanja, vijimambo, vistori, vibweka vya mastaa. Usisahau breaking news, hapa ndio nyumbani kwao.
Hakika itapendeza.